Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Juma Lokole bwana anazidi kumpamba Zari the Boss Lady katika hizi siku za katika masaa ya mwishoni mwishoni kwenda kwenye pati yake kubwa ya kifahari ambayo itafanyika kesho tarehe 23 Septemba mnamo mwaka 1980 ndipo alipozaliwa.
Yeah. Yeah, okay. Yeah, ndo alizaliwa.
Kwa maana yake sauti ilisikika nye nye, maana yake
Sauti ilisikika kule nchini Uganda.
Uganda. Kampala ndani ndani kule. Ah, no, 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 sio Kampala, Kampala ni mji mkuu wa Uganda eh.
Okay. Yeah.
Maana yake Uganda ndani ndani vijijini kule.
Vijijini kule yani.
Hatupajui majina yake, au sio? Kwa hiyo Zari the Boss Lady alisikika kule. Jamani, kwa wale ambao hawafahamu kwamba Zari amezaliwa kijijini, basi niwaambie tu kwamba Zari kazaliwa Villa, na hata tunamuonaga pia anaendaga kule kwao kabisa kwa baba yake na nini, tunaonaga kabisa ni kijijini.
Okay.
Aliweza kutuonesha video akiwa na yeye na baba yake na nini, wanatabasamu, wanazungumza nini, Villa kabisa.
Yeah, okay.
Diamond, nani huyu Zari the Boss Lady kapaki hapo mkoko wake wa maana, mchuma gari yani, au sio? Wa maana, ila ni maisha fulani ya kijijini safi. So Zari the Boss Lady bwana, siku ya kesho anakumbuka, anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Okay.
Kwa hiyo maana yake sasa Juma Lokole kama mpambe mtu kidogo anatumia sasa nguvu, anatumia madaraka alionayo kwenye akaunti yake, anatumia chochote alichonacho kuhakikisha kwamba taarifa mbalimbali zinafika kwa umma kuhusiana na kitu gani ambacho kesho kitaenda kufanyika kwa mwanadada huyu. Kwa hiyo anajaribu kumpamba kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba naye anakuwa na furaha kwamba Tanzania kuna mtu ambaye ananipigania, kuna mtu ambaye ananipigania kunitangaza.
Watu wananipenda.
Kwa huyu mtu inabidi nimwandalie tiketi ili aje naye ale bata huku.
Nawaza kwa sauti kesho Diamond anaweza kamposti. Nawaza kwa sauti Diamond kesho anaweza kamposti kwamba akamtakia happy birthday mama T, mama nini, mama wawili. Anaweza kamposti labda.
Mi siongei ndugu yangu, mwambie wewe.
Na kwa sababu
Mwambie wewe, mimi kwa kweli.
mi ndo nafikiria hilo swala kwamba je, Diamond atamposti? Huenda anaweza kamposti kwa sababu hana bifu naye, hana kosa naye, na ni mzazi mwenzie.
Pazito, pafikiria mara mbili mbili, ndio maana nikasema, Mimi naweza kusema, Pafikiria mara mbili mbili, anaweza kwenda kaposti.
Lakini yeah, anaweza kamposti kwa sababu yule si mzazi mwenzie, afu anatimiza miaka kadhaa, kwa sababu mimi naamini hana tofauti wote ambao kusema kwamba kama kuna kizuizi chochote kinaweza kumfanya asimposti yule bibi mama wake.
Sema nini? Subiria kesho tuone.
Okay.
Ila kwa sababu hamna kipingamizi chochote cha kutompost.
Hakuna ugomvi sasa hivi wote, maana yule ni yeye akazaliwa anamwambia happy birthday mama T, Insta story ya Insta story kapita hivi.
Anaweza akampost hata kwenye Insta story.
Nao akampigia simu saa 6 usiku ile leo, wakaanza kubonga sana.
Hadi paka kucha.
Wanakumbuka mwaka jana kipindi mwaka juzi tarehe kama hii tulifanyaga nini, watakumbushia nini bana, mimi nishakutakia, mimi sitaki mambo ya mtandaoni, maneno ya mtandaoni, maana nikishakupost hivi maneno yatakuwa ni mengi zaidi.
Wanazungumza wanamaliza kule kule.
Wanameza kule kule. Kwa hiyo ulale, mimi naingia studio. Anaweza kaambia naingia studio mpaka kesho saa 12 jioni. Kwa maana yake yani haposti tena. Kwa ndio hivyo anaweza akaongea naye au akamposti hata kwenye story nini vitu kama vile, maisha kawa yameishia pale.
Okay. Sasa Juma Lokole bwana kamposti Zari, alafu anakuja kusema kwamba kabari yao mjini.
Wapi
Kabari yao mjini. So hapa mjini Dar es Salaam, unajua Zari tunaweza kusema kwamba ameiteka da.
hapa mjini Dar es Salaam. Sana.
Ndio maana kuna mtu mmoja alisema kwamba hivi ukitaka kutumia Insta vizuri
Ukae da.
uwepo da.
Usiende mikoani. Mikoani hamna la ya Insta.
Mikoani kule sijui Insta haipatikani, sijui mimi sielewi.
Okay.
Lakini anasema kwamba uwepo hapa mjini da.
Ipo ndio utajua kwamba umbea kiasi kwamba yule aliyetoa kwa mfano kama Shamsa na anti wamepigana, unaweza ukaenda wako hapa hapa, naweza nikaenda nikamwona yuko katika mudi gani sasa hivi.
Unajua kwa hapa hapa mjini.
Na unakuta mtu anacheka tu. Mbona sasa mbona anacheka kabisa? Wampiganaje sasa? Vitu kama vile. Kwa hiyo la ya umbea uingie mwenyewe.
Sasa naona hapa hivi watu ni wengi ambao wamekuja kucomment baada ya Juma Lokole kusema kwamba hii ndo kabari yao mjini.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba yani huyu mama ameshanishangaza sana. Amefanya plastic surgery apate mawowowo makubwa ili ashindane na watoto wadogo. Mawowowo yenyewe yako juu juu kama breki za helikopta.
Da.
Sio sisi jamani, maana kuna mashabiki wa Zari wana panic sana, wanakuwa ni sababu sisi ndio tulikuwa tunaongea vile.
Wanaweza wakatuvaa.
Huyu ni shabiki mmoja ambaye amekuja comment kwa Juma Lokole na kumuita kwamba anachukizwa sana na yeye kufanya surgery. Afu uowe inakuja kuwa juu kama breki wa helicopter.
Zari.
Watu wana maneno.
Huyu hapa anasema kwamba huo ni wivu tu na bado atawakera. Kwa sababu kwamba pia wewe mwenyewe ufanye basi mauo yako yakae chini chini kama breki za bajaji.
Hizo watu ni moto.
Kwamba leo ufanye lako likae chini kama breki za bajaji.
Unaifanya sasa Kama yeye kafanya zimekuwa za juu juu kama breki wa helicopter, basi na wewe tembea nao liwe la chini chini kama breki wa bajaji. Ni mashabiki hao wanajibizana.
Kwamba lile liko juu kama breki za helicopter, fanya na wewe ili liwe chini kama breki za bajaji.
Helicopter huyu hapa lile la chini kama breki za bajaji. Da, watu wana mambo.
Au liwe katikati kama breki za helicopter za trekta.
Au za basi. Au za gari yoyote. Ni hatari sana isee.
Huyu mwingine anasema kwamba atazidi kuwatibua, anzeni kuzoea tu. Kuna anasema kwamba hapana, yangu iko sawa. Au hapa naona amekuja kujibu kwamba baada ya kuambiwa kwamba basi nawe fanya surgery, mauo yako yawe chini kama breki za bajaji. Akaja akasema kwamba hapana, yangu yako sawa. Acha anasema kwamba wacha nirizike.
Nirizike.
Nirithike. Anasema kwamba acha nirithike. Acha nirizike na hali yangu natural. Anasema kwamba alijaribu sana kuwa na hayo mawowowo fake. Kuna sasa kwamba pia na wewe unaweza kwenda kufanya surgery, kwamba mtoshane. Kuna sasa kwamba yangu iko sawa bwana. Round, anasema kwamba roundish sio hiyo iliyokaa kama ugali wa kubanikwa.
Da, kuna ugali wa kubanikwa?
Sijui
Watu na mabango. Hao ndio Zari anaambia atawachezea au atachezea blocks. Mtu akija Kama huyu, yani maana yake ukiongea tu hivi vitu vya ajabu ajabu, si ni nini ya surgery, anapiga block, anakuwa anafanya selective, yani stay selective, maana yake anataka achague watu ambao ni wana manufaa kwake.
mtu kama huyu? Kesho
So unakuwa na lundo la watu, lakini unaweza kuona una watu wengi kumbe wote ni haters. Kwa bora ubaki na watu ambao ni wachache ambao wenye faida zaidi.
Huyu masaa kwamba ya mwenzio anakuhusu nini? Mind your own business. Wakasema kwamba comment yangu inakuhusu nini? Mind your own business likewise. Kuna saa kwamba nasemaje huyu? Kafanye na wewe bibi kama ni rahisi, ya kwako yananing'inia chini kama mkia wa kondoo. Mbona hayaoni? Mbona huyaoni? Unayoona mwanamke mwenzio. Pole sana mwanamke, wanawake hampendani. Zari kawaacha mbali sana. Bibi wewe kakojue ulale tu, Zari sio type yako. Kuna saa kwamba kabandike na wewe. Hakuna mwanamke asiyetaka kupendeza. Wivu tu unawasumbua nyie mabinti, hasa pale mnapoona wazee wanazidi kuwa wazuri na uchumi pembeni na dhiki zenu. Anasema kwamba wazee wanazidi kuwa wazuri na uchumi kwa pembeni kulinganisha na dhiki zenu. Kunaweza kwamba mimi ni kutoka Kenya, ni Mkenya lakini nampenda sana huyu, alafu namchukia Tanasha, sijui ni kwa nini.
Da. Na huyo Anatokea Kenya, anampenda Zari na anamchukia Tanasha.
Sasa mimi natokea Kenya. Nampenda sana Zari
Da, ise, kwa mara ya kwanza bana mimi ndo nimesikia Mkenya anasema anamchukia Tanasha.
Mkenya anamkana Mkenya mwenzake.
Ana Mkenya, alafu Tanasha unajua wanampenda sana wa Kenya. Sasa huyu hapa amesema anamchukia Tanasha. Hatari. Atakuwa sio Mkenya.
Atakuwa sio Mkenya Bwana, weka comment yako hapo chini na sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
kabisa.
Chao.